Hii ni familia ya Bwana Magadula Masanja ambaye anapatikana kijiji cha Garamba kilichopo kata ya Ibadakuli, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Kilichonifanya nifike hapa ni hali ya mzee Bwana Magadula ambaye mwiba tu ndio uliosababisha apitie maumivu makali sana kwa kipindi cha miaka 20.
Kwa jina naitwa Magadula Masanja, mkazi wa Kalamba. Tatizo hili lilinianza miaka ya nyuma, yaani imefikisha kama miaka 20 hivi. Chanzo ni kuchomwa mwiba. Nilipochomwa mwiba kainuka kama dude dude kavimba huko. Nimeendelea hivyo, nilikuwa bado sijaoa. Nimeendelea hivyo, baadaye mguu wangu ukaanza kuuma kuja mpaka juu. Nimeenda nao, naenda kwa waganga, shindikana kwa waganga, nikaenda hospitalini. Tuliandikiwa barua, ilikuwepo hospitali moja huku Tabora, nikaandikiwa barua kwenda wapi? Bugando. Nilipofika Bugando kweli nikalazwa. Nilipolazwa nikaambiwa hela. Kipindi hicho niliambiwa kama 750,000. 750,000 nikakosa. Ikabidi tutolewe mle Bugando. Nikatoka nikarudi. Nikatulia tu. Nikaanza tena kuanza tu kwa waganga hivyo hivyo kwa waganga. Mwisho wake sasa ikashindikana kabisa jinsi ya kupata hela. Nikatulia tu. Nikatulia tu mguu wangu hivi. Nikawa naendesha kazi zangu na ufundi seremala hapa, napiga piga tu kazi. Hivyo hivyo nimetulia. Yaani unaenda tu unaendelea. Yaani mpaka umefika sasa hivi imeshindikana hata kufanya kazi. Nimetulia tu. Yaani chanzo ya mguu huu ni mwiba.
Kwa wewe unajikimu vipi mahitaji yako muhimu?
Yaani hapa mke wangu tulikuwa tunalima naye hapa, ndio napatapata chakula hivyo hivyo. Na familia inanitegemea mimi tu, nikipata ka kazi kidogo napiga najikaza hivyo hivyo, maisha yanaenda. Mimi familia na watoto watano, mke wangu mmoja. Kwa kweli kwa kujishughulisha, kipindi cha nyuma nilikuwa najishughulisha kuisaidia familia yangu. Lakini kwa sasa mguu unaenda unaongeza tu maumivu mpaka shughuli zangu nimeacha, nimetulia tu. Mke wangu kusema kwamba eti anajishughulisha na nini, yaani hamna jishughulishi na kitu. Ukipita kilimo yaani yupo tu ananitegemea mimi. Na mimi ndio hivyo. Sasa hivi mguu wangu unazidi
Sawa, hawa watoto wako wengine wana umri gani? Yaani nataka kujua umri wa watoto wako kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho.
Ule wa kwanza ana umri wa miaka 18. Yule wa pili ana umri wa miaka 13. Huyu wa tatu ana umri wa miaka 10. Huyu wa nne ana umri wa miaka 8. Haka ka tano kenyewe kana mwaka na miezi.
Sawa, sasa huyo mwenye miaka 18, hawa wakubwa, na wao wana nafasi gani ya kukusaidia kama baba kuhakikisha kwamba familia inaenda vizuri?
Hamna dadangu.
Kwa nini labda?
Wapo tu.
Ya, natamani kufahamu changamoto ni nini ambayo inaanzia. Kwa mfano wewe inaeleweka kwamba una situation ambayo inakuia ugumu. Umeona, sasa kwa hawa watoto ambao wana nguvu na ndio ambao unawategemea, kwa nini hawashiriki kwa chochote? Kwamba wamekukatia tamaa ama wametelekeza familia au wenyewe wameamua kukengeuka? Yaani eleza uhalisia wa familia yako.
Huyu ambaye mtoto ambaye namuongelea huyu wa tano, huyu mkubwa wenye miaka 18, huyu yeye ni mtoto wa mke mwingine, yule mama ambaye nilianzia kuoa. Kwa hiyo alikuwa anaishi kwa mama yake. Amekuja mwaka jana huku. Yaani yeye sio eti kwamba anakaa kabisa hapa.
Yeye ni mtu wa Kigoma, nilizaa naye mama yake wa mtu wa Kigoma. Kwa hiyo mi kweli tuko na mke wangu, amenisaidia mpaka nilipofika hapa, tumefikisha watoto wanne. Kweli amenisaidia mwana, lakini sasa majukumu yamezidi. Kwa hiyo kufikia hapa kwa kweli nimeelemewa, naiomba msaada. Yaani inakuwa ugumu sana, kwa sababu naweza kukaa hata hapa mpaka jua likazama. Nikitaka kuondoka kufika hata huko ndani shida sana. Ni mimi tu mwenyewe, lakini kwa jitihada ngumu.
Nataka kujua ushiriki wa uongozi wa eneo ambalo unaishi umekusaidia vipi baada ya kukutana na hii changamoto, au hujawahi kushirikisha uongozi wowote katika eneo unaloishi?
I see, uongozi yani haujanisaidia chochote.
Na ulitoa taarifa?
Taarifa wanafahamu kabisa tatizo langu lilivyo, sisi tunaishi nao humu, lakini msaada wote hamna.
Sawa, nataka kufahamu ulivyofika hospitali. Kwanza ulielezwa tatizo ni nini? Sawa, ulichomwa na mwiba, lakini wao baada ya uchunguzi wao waligundua tatizo ni nini?
Waligundua kuna nyama huku chini, ndio wakasema waikwangue hiyo nyama itoke, hiyo ndio inanisumbua.
Okay. Gharama ambayo ilikuwa ni 750,000. Baada ya hapo hakuna hatua nyingine ambayo ulichukua?
Kwa kweli tangia hapo hamna hatua, kwa sababu hiyo hela sina uwezo wa kuipata, nilikosa. Nikaamua kutulia tu.
Hii hali ulionao sasa hivi kama inavyoonekana hapa kwenye mguu wako, ndivyo ilivyokuwa tangu ulivyofika hospitali au haya ni matokeo ya kutopata huduma?
Yaani haya jinsi ulivyokuwa kipindi kile ndivyo ulivyo tu sasa hivi, lakini vidonda ndio vimeongezeka, lakini uvimbe ndivyo ulikuwa unakuwa hivyo, lakini vidonda ndio vimeongezeka
Na maumivu kama kawaida.
na maumivu. Kwa kweli mimi napitia vipindi vigumu sana. Kwanza kila siku kwangu ni shida, namna tu ya mahitaji hapa kwangu kwa ajili ya huu mguu. Yaani kila kitu ni kigumu, maisha magumu sana, na familia inanitegemea, na kazi ambayo nilikuwa naifanya sasa hivi siifanyi kwa ajili ya huu mguu, nimetulia tu. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa naomba msaada nisaidie, ili nikifanyiwe operation mguu wangu ikiwezekana, wadau wanisaidie, serikali nisaidie. Kwa kweli mimi nilikuwa naiomba serikali yangu nisaidie, kwa sababu familia yangu inateseka sana na familia yangu inanitegemea. Bila mimi mtoto wangu anateseka. Nilikuwa naomba serikali, mama yetu Samia anisaidie, ili na mimi niweze kupona, nifanyie operation mguu wangu ili niweze kuisaidia familia yangu na watoto wangu. Sasa hivi familia inanitegemea mimi, bila mimi familia yangu inateseka. Nilikuwa naomba mkuu wa wilaya wa mkoa na wadau wengine, nilikuwa naomba msaada wanisaidie ili nirudi na mimi kwenye furaha yangu. Sina furaha sasa hivi, nateseka, sina jinsi ya kutafuta, naangalia tu mguu, nakaa tu, sijishughulishi chochote sasa hivi, na familia inanitegemea. Nilikuwa naomba serikali nisaidie, mama yetu Samia nisaidie, na wadau wanisaidie.
Na haya ndio maisha halisi ya Bwana Magadula Masanja ambaye amebaki na tumaini moja tu la mke wake ambaye anajaribu kupambana katika shughuli mbalimbali za kuhakikisha kwamba familia yake inaenda vizuri. Kutoka hapa katika hii familia ya Bwana Magadula Masanja, mimi ni Esther Chilato.